Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillahi nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Naam, Waislamu, naingia katika mada yangu moja kwa moja. Mada nimeandaa hii siku ya leo, siku ya Jumapili, kufuatana na tarehe za Kiislamu, tarehe 28 za mwezi wa Safar. Naingia moja kwa moja katika mada yangu. Mada tumepanga leo sababu gani zinasababisha yule mwenye kusomea ruqya aongeze atie mambo ya bida katika ruqya yake au mambo ya shirki. Ni sababu gani? Sababu ni mbili. Sababu ni mbili. Mule mwenye kusomea ruqya mpaka atie katika ruqya yake mambo ya shirki na mambo ya bida, ni sababu mbili. Ya kwanza, jahalu almualij bi umuri dini, ujinga wa ule mwenye kusomea wagonjwa, ule mwenye ruqya, mambo ya dini hajui. Hiyo ni ya kwanza hiyo. Ikiwa wewe ambao unasomea wagonjwa mambo ya dini hujui, basi katika tiba yako, katika ruqya yako patakuwa bida nyingi, na kuna wakati ukatia na shirki ndani bila kujua, kwa ujinga. La pili, athani tasdiqi aljini fi kulli ma yukhbiru bih, li'annahu ahyana yuqaddim aljini nasaih lilmualij fayaqul mathalan. La pili ni kumsadikisha jini, kumkubali jini, kumfuata jini kwa lolote analokuambia. Ile na sababu ya pili, mtu mpaka katika ruqya yake atie mambo ya bid'a na mambo ya shirki ndani yake, ni kwa sababu mbili. Ya kwanza nisema ujinga, ule umekusomea wagonjwa ni mjinga, mambo ya dini hajui. La pili, kufuata jini, anamfuata jini kwa lolote analomwambia. Kuna wakati ule jini anatanguliza nasaha kwa ule mwenye kusomea wagonjwa, ule mwenye kufanya ruqya, in halat kadha iqra laha ayat kadha au uktub alqur'ani bitariqati muayyana thumma fa'al bihi kadha wa kadha mathalan. Kuna wakati anatanguliza nasaha kwa ule mwenye kusomea, anamuelekeza ule mwenye kusomea, ikiwa ni hali fulani au kama iko na majini au kama karogwa, msomee aya fulani aya fulani, au andika sura fulani sura fulani kwa njia fulani, mfano anamwambia naye anafuata tu. Ibidi akamwambia yule jini kama ni vizuri kama ni vibaya, maadamu ni mjinga na anafuata jini, ndio maana katika tiba yake patakuwa mambo ya shirki na patakuwa mambo ya bidaa katika tiba yake. Ni hizo mbili tu, sababu mbili. Ujinga wa ule mwenye kusomea wagonjwa mambo ya dini hajui. La pili, kumfuata jini kwa lolote jini atamwambia, yeye anafuata. Akimwambia hivi anafanya, akimwambia hivi hapa, mpe huyu, andika Qurani katika mapaji yake anaandika, andika Qurani karatasi mpya avae, anaandika, anampa, anavaa, ate kwa msangajia, ati anafata yeye jini kasema ni ndio, ni ndio. Basi ni sababu mbili mpaka mtu katika tiba yake, katika ruqya yake afanye mambo ya bid'a na mambo ya shirki. Ni hizi mbili: ujinga ule mkusomea wagonjwa ni mjinga, mambo ya dini hajui. Alafu la pili, kumfuata jini kwa lolote anayemwambia. Ayo mawili ikiwa uko nayo mambo utakuwa utafanya bid'a na shirki katika tiba yako. Nataka ujiepushe, we usi mjinga na usifate jini. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.